Habari yako?
Jesus. How are you?
Salama.
Una mtoto?
You have a child?
Hapana.
Hauna mtoto? Stand up. Umetokea wapi?
Dar es Salaam.
Where are you from?
Dar es Salaam.
Ndio.
Dar es Salaam.
Hauna mtoto.
Ndio.
You don't have a child.
Na nina miaka 10 kwenye ndoa.
Na hauna mtoto.
Ndio.
And you don't have a child.
Na una miaka 10 kwenye ndoa.
Ndio.
You have 10 years in marriage.
Haupo kwenye ndoa, uko kijijini.
You're not in a marriage. You're in a village.
Such man of God.
Huwezi ukawa na kitu kama haupo.
You can't have something if you don't exist.
Ili kitu chako tuone,
Oh yes.
So that we can see your thing, you must
lazima uwepo.
Amen.
be there.
Hebu nisaidie kumwangalia jirani yako, mwambie hata hela
Look at your neighbor and tell them, even money,
Hata hela
inamtafuta mtu.
it seeks for a person.
namtafuta mtu.
Popote iliko hela kuna mtu.
Wherever it went, there's a person.
Yes. Makofi kwa Yesu.
Mwanangu, sikujui, lakini mimi nakuona kijijini kabisa.
My child, I see you in a village.
Kweli, na kila siku naota niko kijijini kwetu kabisa.
Eh? Unaota huko kijijini.
Ndio.
You dream you're in a
Nani
Such man of
village.
mimi ameniambia?
God.
Who has told me such?
Mimi natembelea ulimwengu usioonekana.
Oh yes. Prophesy.
Operate in a realm that is not seen.
Makofi kwa Yesu. Jesus.
Tunaelewana vizuri?
Do you understand each other?
Kwa sababu Mungu ni roho.
Because God is spirit.
Yes.
Hapa kanisani hatujaje kushughulikia masuala ya kimwili. Tunashughulika na utu wetu.
Amina. Makofi kwa Yesu.
We deal with our humanity.
Thank you, Jesus.
Kwa hiyo mwanangu, sio kwamba huna, ni kwamba haupo.
It's not that you don't have. You're not there.
Yes.
Amina. Naomba unisaidie.
Haupo.
You're not there.
Ndio maana chako hakipo, asiyekuwepo na chake pia hakipo.
And that's why what belongs to you is not there. The one who does not there, theirs is not there.
Yes.
Popote ulipo ndio kuna chako.
Wherever you are, it's where yours is.
Ndio. Reveal it, man of God. Sante Yesu. Makofi zaidi kwa Yesu.
Saidie sana.
Ngoja nikuulize swali.
Amina.
Let me ask you a question.
Wewe si Mkristo?
Aren't you a Christian?
Amina.
Eh?
Amina.
Wewe si Mkristo?
You're a
Ndio.
Si unaomba?
Christian, right?
Ndio.
Si unaombewa?
You pray.
Si
Ndio.
You're being prayed for.
umezunguka?
You're going around.
Makanisa mengi nimefika.
Wapi? Tatizo sio kuombewa.
The problem is not being prayed for.
Where are you?
Uko wapi?
Ndio. Father of solution. Thank you, Jesus.
Lazima tujue prophet sio zana tu ya maombi.
Prophet is not a tool of prayers.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Kabla ya kunyoosha mkono,
Before raising your hands, where is this person?
huyu mtu yuko wapi? Umekutana na vitu kwa ajabu,
You have encountered mysterious things.
vingine vile kukatisha tamaa.
Others have made you give up.
Kabisa. Nimeshafanya IVF zaidi ya mara 2, sikufanikiwa.
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu
Because
haupo.
Yes.
you're not there.
Na kwa sababu haupo,
And because you're not there,
unalazimika kufanya vitu ambavyo havina matokeo.
you're enforced to do things that don't have
Amina.
Kwa sababu kila kitu unachokitaka kinakuhitaji.
results. Because everything you want, even a child wants a mother.
Hata mtoto anamhitaji mama. Hasa kama mama hayupo.
If the mother is not there,
Eh? Hebu sema Yesu,
say, Jesus,
Yesu
nakupenda.
I love you.
nakupenda.
Matokeo yake sasa unakuwa hani, baadaye unaanza kuwa dada, alafu sasa unashangaa unakuwa kama mama.
The results, you become, and at the other times you become a sister. And now you're surprised
Kweli.
Yaani jamaa ajali tena, anakuangalia tu.
you become like your mom.
Kweli kabisa baba, kweli.
He doesn't care anymore. He just looks at you.
Yaani ameshamuona kama liko tu na mama.
Reveal it, man of God.
It's as if I'm just with a mother.
Hebu sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Tatizo si kujitafuta.
The problem is not finding yourself.
Unajitafutaje?
Oh yes.
How do you find yourself?
Kwa sababu wa muhimu
Because the most important
kupatikana
Oh yes.
to be found is you.
ni wewe.
Amen. Makofi kwa Yesu. Thank you, Jesus.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Wa muhimu kupatikana. Tuko na watu kanisani ambao hawapo.
The most important one to be found is
Yes.
Hii ndio shida tulionayo.
yourself. There are people in church who we don't do not exist. That's the problem.
Nguvu za Mungu zipo, Mungu yupo,
The powers of God is there,
Yes.
lakini mtu hayupo.
God is there, but the person does not exist.
Sema kwa damu ya Yesu
Kwa damu ya Yesu.
Say, by the blood of Jesus, I reject
ninakataa kuhamishwa
Nakataa kuhamishwa
being moved
na kukabidhiwa katika nguvu za giza.
and to be placed in the kingdom of
na kukabidhiwa katika nguvu.
Naye alituhamisha
darkness. He moved us
Oh yes.
katika nguvu za nini?
in the powers of darkness.
Na kutuingiza. Yaani unatolewa sehemu unapelekwa sehemu.
You are being moved from one area to taken to another area.
Oh yes. Makofi kwa Yesu. Thank you, Jesus.
Hauwezi kuharibiwa na nguvu za giza bila kuingizwa, kuhamishwa na kuingizwa katika ufalme.
You cannot be destroyed by the powers of darkness without being Moved and been placed in the kingdom of darkness.
Wa giza. Lazima utoke kwao.
You must come out from them.
Huko kijijini.
You are in a village.
Ndio.
Na leo unatoka.
Oh
Amina
And today you're
yes.
baba.
Makofi kwa Yesu.
coming out.
Nisaidie mtumishi.
Leo
Natoka kwa imani.
unatoka. Yaani hapa niliko tayari nimesimama na kiangalia juu namuona malaika.
You're coming out today as I'm here. As when I look up, I look at an angel.
Amina, amina.
Nikimwambia tu niletee, ananiletea hapa chap.
When I just tell her, bring it to me, they bring it.
Hapo sasa ndio tunamalizana mimi na yeye.
And that's when we'll be done.
Sema Roho Mtakatifu nisaidie.
Say, Holy Spirit, help me.
Umenielewa lakini lugha yangu?
Have you understood my language?
Amina.
Eh?
Nimekuelewa mtumishi.
Umeelewa lugha yangu eh?
You have understood it,
Amina.
Eh.
yes.
Kwa sababu moja tu, mama yako.
Because one reason, your mother.
Kweli kabisa. Hata usiku wa kuamkia leo nimemuota anakuja na kila nikimuota asubuhi naumwa hapa nyuma ya mgongo pananiuma sana.
Oh.
Prophesy, man of God.
Mama.
Mother.
Mama.
The voice of solution.
Mother.
Kamkumbatia,
She has holden and hugged her.
kamshikilia, kasema ni wa kwangu.
She has hold on to her. And she said, she belongs to me.
Na ameshafariki kuanzia mwaka, ndio kuanzia mwaka 2011.
Ameshafariki. Amefariki kwa mateso.
She has passed away in torments.
Kabisa.
Hakupata kudhaminiwa,
She didn't.
Kabisa.
alichukuliwa kama vile.
She was just taken.
Kweli kabisa mtumishi.
Kwa hiyo alifariki wakati anakushikilia.
Na alipofariki nilikuwa mimi na yeye tu.
So she passed on while she was holding on to you.
Such man of God. Glory to Jesus.
Siku ya leo ni siku yako,
Amina mtumishi.
Today is your day.
na leo utazaliwa upya,
And today you'll be born again.
Amina.
kwa sababu ndio kazi iliyonileta duniani,
Because it's the work that has brought me on
Amina.
kuwanunua watu wa kila kabila,
earth.
Oh
To
kila
yes.
buy every people of every language, every
lugha, kila taifa na kila ukoo.
Amina.
nation, and every clan.
Amen.
Nyosha mkono wako juu.
Raise your hands.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
roho yangu,
my spirit,
roho yangu,
nafsi yangu,
my soul,
nafsi yangu,
mwili huu
this body,
mwili huu wenye tumbo la kuzaa watoto, kuanzia
wenye tumbo la kuzaa watoto, kuanzia dakika hii
from this minute,
dakika hii
ninatenganisha viungo vyangu
I separate my
ninatenganisha viungo vyangu
na viungo vya mama yangu.
joints and the joints of my mother.
na viungo vya mama yangu.
Natenganisha roho yangu
I separate my
Natenganisha roho yangu
na nafsi yangu
spirit and my soul
na nafsi yangu
na mama yangu.
from my mother.
na mama yangu.
Yesu, najikabidhi kwako.
Yesu, najikabidhi.
Jesus, I surrender to you.
Njoo.
Deliverance is taking place.
I am Prophet Jackson.
Oh yes, my Father.
Na nimesimama kinyume na misheni yenu. Malaika wa Mungu, nitoleeni kila kitu kilichoko kijijini na mniletee madhabahuni. Come back in the name of Jesus. Ninachota kila ulicho kuja nacho duniani na ninaweka damu ya Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu. Ninakutenga na roho za mauti na roho za kurithi kwa mama na kila ulichorithi. Mwanamke, tumbo hili ni tumbo la kwako na sio tumbo la mama yako. Utengwe na hiyo madhabahu. In Jesus mighty name. Thank you Lord. Nenda kule kashike madhabahu, mshukuru Bwana Yesu.
Asante Bwana. Go before the altar and thank God.
Makofi kwa Yesu zaidi, makofi zaidi kwa Yesu. Thank you, Jesus.